Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi.
Karibu tena katika kipindi chako, kipindi kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Uko nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, na pia ni malkia wa nguvu 2017. Chapakazi, mbunifu, na ni mama ambaye niliyethubutu. Nimethubutu nini? Kutengeneza vipodozi vya asili vya Grace ambavyo unaviona hapa. Vipodozi hivi vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda. Ni vipodozi ambavyo vinasaidia ngozi yako kuifanya iwe nyororo, laini wakati wote, na hata unapotembea kwenye jua, yani ngozi yako wala uhangaiki kuvaa makoti, sijui kujificha ili usiungue kama vile ulivyotumia vipodozi vya Mbato Sumra vikakufanya mbaya. Hata kupita kwenye jua kwako jua limekuwa ni adui. Vipodozi gani? Vipodozi gani? Natengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion. Lotion hii ni nzuri kwa ajili ya usoni, ni lotion ambayo iko dry. Kwa hiyo wale wenye mafuta mafuta na kushauri kanunue lotion ya Zoa Zoa kwa ajili ya usoni. Na pia natengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Shampoo hii ni nzuri kwa nywele, inazuia nywele kukatika, inajaza nywele, inasaidia wale mba ambao walishindikana kwenye nywele zako na kufanya nywele zako ziwe nyororo na zenye mvuto, yani zinanyambulika. Na pia tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey. Lotion hii ni nzuri kwa nywele, unaweza kuitumia kwa kufanyia steaming na pia unaipaka mwilini kwa tatizo lolote ambalo unaona ngozi haieleweki eleweki, tumia lotion ya Grace. Na pia tunatengeneza sabuni ambayo inaitwa Grace Honey Soap. Sabuni hizi ni nzuri kwa ajili ya ngozi yako, inatoa makorokoro, ndio maana tumeita zo zo zoa zoa. Na pia tunatengeneza mafuta ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Garden. Mafuta haya ni 2 in 1, unatumia kwenye nywele na pia unatumia kwenye ngozi yako. Jali muonekano wako kwa kutumia mafuta mazuri ya Grace Avocado. Na pia tukaona kwamba tusio wachoyo, pia tuna watoto, tukatengeneza na mafuta ambayo yanaitwa Grace Organic My Baby Garden. Kama unampenda mwanao, utamjali, utamlinda kwa kumnunulia mafuta mazuri ya kiasili ambayo hayana chemicals yoyote, ambayo yanaitwa Grace Organic My Baby Garden. Hizi ndio bidhaa ambazo tunazitengeneza kwa ajili ya afya ya ngozi yako. Lakini pia hatukuishia hapo, nikatengeneza na disinfectant ambayo inaitwa Grace Disinfectant. Hii ni nzuri kwa ajili ya kudekia nyumba yako, choo chako, wale wadudu wadudu, kuna vile vidudu vinarukaga rukaga chooni kama vimbumbu fulani, kuna funza funza wakati mwingine wanakuwepo wako wale wadogo wadogo wale weusi. Ukitumia hii disinfectant basi itafanya choo chako kiwe smart wakati wote. Unaweza hata ukaamua leo naenda kulia chooni kwa sababu mambo mazuri yapo kwenye Grace Disinfectant. Lakini pia tunatengeneza na Grace Liquid Soap. Hii ni nzuri kwa kufuria nguo zako, kwa kuoshea vyombo, pia unadekia nyumba.
Kumbuka kwamba vyombo vyetu wakati mwingine tunatumia sabuni ambazo sio, lakini ukitumia hii sabuni chombo chako hakiwezi kubadilika wala kuchubuka. Kwa hiyo nakushauri nenda kwenye maduka ya Mangi Mangi, duka lolote, kwenye masupermarket utakutana na hizi bidhaa za Grace. Hebu tupate break fupi, lakini kabla tujaenda break fupi, kuna mwingine hapa anasema kwani hizi bidhaa zinapatikana wapi? Bidhaa hizi zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi, kwenye pharmacy zote. Sasa hivi kila duka utakaloingia, hata lililoko hapo nje kwako, unaweza kujipatia hizi bidhaa za Grace. Lakini pia kiofisi, unahitaji ushauri, unahitaji kuachana na vipodozi vya mbato sumu, lakini hujui unatokaje, tunakushauri njoo ofisini kwetu. Iko wapi? Iko hapo Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini pia tuko pale City Mall, gorofa ya kwanza. Jengo hili liko pale makutano ya barabara ya Bibi Titi na Morogoro. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa zetu za Grace. Tunakwenda break fupi, alafu tukirudi tutajua leo Grace na Asili Yangu imekuandalia nini.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Facial Polish, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nilikuambia hapo awali tutarudi, alafu tutakwambia Grace na Asili Yangu ni nini imekuandalia. Leo tunakwenda kuangalia matukio ambayo Grace imeweza kuyafanya katika mwezi uliopita. Kuna tukio la kwanza ambalo kama nilivyokuambia mimi ni Malkia wa Nguvu 2017. Tuliweza kuwa na Dr. Tulia ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio alikuwa mgeni wa heshima katika kutupatia tunzo. Lakini nina kila sababu ya kusema kwamba ni vizuri ukaona, je, siku hiyo wakati napata hii tunzo kulikuwa na nini? Lakini Dr. Tulia aliweza kutuasa kina mama na akasema kwamba kina mama tunaweza, na akasema pia sisi ni matokeo, lakini si vizuri nikamuongelea. Hebu tuende tukamsikilize mwenyewe ni yapi ambayo alituambia sisi wakina mama ambao ndio tulikuwa malkia wa nguvu katika mwaka huu 2017.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Twaendelea na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani nayo stahili.
Asanteni sana kina mama wote wa nchi hii, wa dunia hii, kwa kutuzaa sisi wote hapa na wote mkatupa uwezo wa kuweza kufikiri na kujiongeza. Kila mama anaweza. Na kuna msemo ambao umepata umaarufu sana siku hizi, sina uhakika na uhalisia wake, lakini unasema kina mama wakiwezeshwa wanaweza. Sina uhakika malkia wa nguvu tulioko huku ndani tunaukubali. Tunaukubali au hapana? Nakumbushwa kwamba tunaweza bila kuwezeshwa. Kwa hiyo maana yake tunarudi kwenye yaliyokuwa yamesemwa hapa mapema na Dr. Eli kwamba sisi ni matokeo na lazima tuyakubali matokeo, tuanzie hapo kupiga hatua mbele. Kwa hivyo wote tunaweza, hata sisi wenyewe. Kwa hata sisi lazima tuchukue hatua tulioko hapa ndani, na uhakika hatutatoka kama tulivyokuja. Lakini hata walioko majumbani, na uhakika baada ya kuona mfano huu hawatakuwa vile walivyokuwa wakiwaza kabla ya tukio hili. Naamini tuko pamoja. Naamini tuko pamoja. Mimi Tuwe ni chachu sisi tulioko hapa, wanaume kwa wanawake, lakini pia walioko majumbani waliopata fursa ya kuangalia kipindi hiki. Naamini wote tutabadilika mwelekeo wetu, mawazo yetu na namna ya jamii inavyotuzunguka tunavyoweza kuwasaidia. Baada ya shukrani hizo, niwashukuru sana sana Grace Products.
Bi Grace anaishi kwa nadharia ya vitendo baada ya mapambano makali, ikiwemo hata kuweka rehani nyumba yake ili mradi tu apate fedha za uwekezaji. Kocha huyu mahiri Grace alibadili kabisa mchezo na hatimaye kuipandisha timu yake mpaka ligi kuu na kunyakua kombe la bidhaa bora za vipodozi aka Grace Products. Kwake ushindi ni jambo la kila siku. Grace mwenyewe ni malkia wa nguvu.
Zaidi, tufanikiwe zaidi, tujitume zaidi.
Inayofuata inaenda kwa Dr. Elizabeth Kilindi.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi.
Umeweza kumsikia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hatukuwa naye yeye tu peke yake, alikuwepo pia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini neno moja na ambalo mimi nimelipenda alisema tutumie fursa zetu vizuri. Kwa hiyo wewe mama ambaye unajua kweli wewe ni malkia wa nguvu, na wewe ambaye unatamani kuwa malkia wa nguvu, japo mimi naamini kwamba kina mama wote ni malkia wa nguvu, kuwa na wivu kwa sisi ambao hebu tukapate kumsikia aliongea nini na nini ambacho alituambia ambacho tunatakiwa tukiendeleze ili mwakani tunapowavulia wengine nao waweze kutumia fursa hii.
Sisi kama serikali na kama wizara tutaunga mkono jitihada za aina hii na tunaunga mkono jitihada mnazozifanya, na kwa kweli akina mama, tumieni hizi fursa kufunguka kama ambavyo ndugu zetu wamesema, tumieni fursa hizo, uwezo huo mnao, lakini ambacho kilikuwa kinaturudisha nyuma ni kukosa mtazamo ulio sahihi kama huu ambao ndugu zetu wameufanya.
Lakini pia hatukuishia hapo, tukawa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ali Salum, naye alisema kwamba tunayo nguvu wakina mama ya kuleta mabadiliko. Kwa hiyo mama unayenisikia, tutumie hizi nguvu zetu za kuleta mabadiliko, kumbe tunaweza tena bila kuwezeshwa. Hebu tukapate kumsikia nini na yeye aliongea.
Ndugu zangu, tusikate tamaa. Kila mmoja kwa nafasi yake, wanawake wote katika nchi yetu tunayo nguvu ya kufanya mabadiliko makubwa. Tunayo nguvu ya kuleta mabadiliko makubwa. Kuna wanawake wangapi ambao wanadhani kwa sababu hawajaenda shule hawawezi kufanikiwa kimaisha? Nyinyi ni wanawake ambao hamkudanganywa na kioo, hamkudanganywa na makeup. Mlitumia vipawa alivyowapa Mungu kubadilisha maisha yenu na maisha ya watu wengine.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Facial Polish, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Umeweza kuwasikia viongozi mbalimbali wa nchi yetu waliweza kutusifia Malkia wa Nguvu, na mengi wametuasa, na naamini kwamba viongozi wetu tumewasikia, tutavifanyia kazi na hatutarudi nyuma kamwe, kwa sababu mwanamke tunaweza, na ndio maana sisi tunaitwa Malkia wa Nguvu, mchapa kazi mbunifu na mtu ambaye umeweza. Lakini mbali na hayo, niliweza pia kupata alama ya TBS kutoka Malkia wa Nguvu ambayo ilikuwa ni tarehe 1, lakini tarehe 6 nikaweza kupata alama ya TBS kupitia shampoo yangu hii ya Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Shampoo hii kwanza ngoja nikwambie, ni shampoo ambayo inafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndio maana umeona imeandikwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Ni shampoo kama shampoo, lakini pia ina conditioner ndani yake. Kwa wewe ambaye leo ulikuwa hujui, nyinyi wenye masaluni, nataka niwaambie kwamba tumia kitu cha nyumbani, kitu bora, kwa sababu tayari shampoo hii ina alama ya TBS, yani ina viwango, imekubalika katika nchi yako ya Tanzania. Kwa nini uhangaike unaanza kutumia shampoo za nje wakati nyumbani hapa tuna bidhaa yetu? Nenda katumie shampoo hii. Shampoo hii inapatikana wapi? Ipo katika maduka yote ya vipodozi. Ufanyaji kazi wake ukoje? Shampoo hii imeonyesha umaarufu mkubwa wa kuweza kuondoa mafuta ambayo yameshindikana, mamba yale maukurutu, kwa sababu kila mtu kimwangalia sasa hivi analalamika mba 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 mba. Inategemea pia na ni shampoo gani ambayo unatumia, lakini mimi nakushauri tumia shampoo hii. Shampoo hii inafanya kazi gani? Ni shampoo ambayo ina uwezo mkubwa wa kulainisha nywele, inang'alisha nywele, inanyambulisha nywele, kwa sababu ukitumia tu shampoo ambayo haina conditioner ndani yake, utakuta sasa zile nywele zinakakamaa, zinakuwa ngumu, lakini hii inainyambulisha. Kwa hiyo nakushauri tumia shampoo bora ya Mtanzania mwenzio, ya Malkia wa Nguvu ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo. Lakini siku hiyo nilivyopata alama hii ilikuwaje? Tulikuwa pale TBS na tuliweza kuambiwa vitu vingi kutoka kwa Profesa AGD Mubofu. Alisema uwe na alama bora kwenye kitu bora na sio bora alama. Hebu tukamsikie ni yapi ambayo alituambia sisi wajasiriamali ambao tumethubutu kubuni na kutengeneza bidhaa, yani kama mimi nilivyotengeneza vipodozi. Hebu tumsikilize. Asante sana. Naitwa Dr. Elizabeth Kilimi, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, na pia ni malkia wa nguvu kwa mwaka 2017. Nina kila sababu ya kuwashukuru TBS kwa sababu bila nyinyi nisingefika hapa nilipokuwa. Japo mwanzo wakati nilikuwa natengeneza hivi vipodozi nilikuwa nawaona nyinyi kama adui, lakini nimegundua nyinyi sio adui, ni rafiki sana, ni watu ambao mnatusaidia sana. Japo nilikuwa na feri mara nyingi, lakini sikuwahi kuona mmenikatisha tamaa na wala sikuwahi kukata tamaa, kwa sababu kila nilipokuwa najaribu nashindwa, mnanielekeza, mnanielekeza, hatimaye hadi hivi leo nimeweza kupata alama za TBS. Lakini pia niweze kuwashukuru, kuna bidhaa nyingine ambayo nilikuwa nimeitengeneza nikajaribu kwenda TFDA, lakini nikakuta kwamba sasa hivi TBS na TFDA imekuwa kitu kimoja, kwamba huwezi kuanzia kwa TFDA kama nilivyofanya za mwanzo, lakini tunaanzia kwanza kwenu, alafu tukishafanikiwa kwenu ndipo tunarudi kule TFDA. Hicho ni kitu ambacho mimi nimekifurahia sana, kwa sababu nilikuwa najiuliza unawezaje kupata TFDA alafu ukirudi TBS vitu vinakuwa vinakwama, mambo yanakuwa magumu. Lakini kwa hilo niweze kuwapongeza kama mmeamua kuungana kuwa kitu kimoja, na washukuru sana kwa hili. Nisipende kuongea mengi sana, lakini ninasema asante sana, na niweze pia kuwaasa wajasiriamali wadogo ambao wanaogopa kufika kwenu. Mimi nataka niwaambie kwamba ambao wananisikia saa hii, TBS hawana shida wala hawana tatizo. Cha msingi ni kwamba njia ya kuweza kufika TFDA na TBS tunapitia SIDO, na SIDO ipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo tusiogope wajasiriamali ambao mnanisikia saa hii, anzieni SIDO. SIDO itaweza kukupelekea kukuleta TBS na hatimaye unaweza kupata alama kama nilizopata mimi leo. Nawashukuru sana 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 sana, kwa sababu mpaka kuwa malkia wa nguvu ni kwa sababu yenu nyinyi TBS. Mbarikiwe sana.
Kwanza tumshukuru Mungu sana kwa sote kukusanyika hapa na kuweza kufanya tukio hili ambalo tumelifanya leo. Niwakaribishe wote TBS, mjisikie nyumbani. Lakini yote haya sisi tunataka tukikupa alama ya ubora, tujiridhishe kweli ubora upo.
Sio ubora, alama ya ubora, yaani iwe alama ya ubora kwenye kitu bora. Na kwa hiyo utakapokuwa unatembea huko mbele, unatembea kifua wazi na kifua mbele, kwa sababu ulichonacho ni bora, na sisi tumejiridhisha kwamba ni bora. Na ndio maana katika kupata alama hii kunatokea namna fulani, mtu anafeli, tunamwelekeza, anafeli, tunamwelekeza, alafu mwisho wa siku unapata alama, tukiwa na sisi tumejiridhisha na tumeridhika kwamba ulichokipata ndicho kinachostahili.
Hello, mimi naitwa Linux Sunday Jada, JJ Jada, the VOA.
Lakini kutoa vyeti hivi kunadhihirisha kwamba bidhaa zenu mnazozalisha zinakidhi kiwango cha kitaifa, lakini pia cha kimataifa, kwa sababu sisi wenyewe kazi tunayoifanya sio ya kitaifa tu, ni ya kimataifa pia.
Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Products.
Na kwa hiyo bidhaa yako ukishapata alama yetu hii inaweza ikawa kifua mbele, si hapa tu, hata nje ya Tanzania, na ukajivunia kabisa kwamba bidhaa yako inakidhi viwango vya Kitanzania, na kwa hiyo inaweza kapenya katika soko la nje ya Tanzania.
Zoa Zoa ndio habari ya mjini.
Alichoongea Malkia wa Nguvu wa mwaka huu, si ndio? Kwamba sasa hivi kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 tuliingia makubaliano, yani MOU, kati ya sisi na TFDA, ili katika mambo fulani ambayo kuna kuingiliana kwa namna moja au nyingine, akishafanya mmoja mwingine asiyafanye, na hasa katika results za maabara, sio zote, lakini katika maabara zenye umahiri, yani zenye accreditation, kwa sababu ili mimi nikubali kutumia matokeo ya mtu mwingine lazima nijiridhishe kwamba majibu yake yako vizuri.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Facial Polish, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Mpenzi mtazamaji, najua umefurahia kipindi cha Grace na Asili Yangu. Umeona katika mwezi uliopita ni yapi ambayo Grace Product iliweza kuyafanya. Hebu na wewe Mtanzania mwenzangu, kwa nini usiwe na wivu? Tamani kule nilikotoka na hichi ninachokifanya, na hata leo kupata hizi award, kupata hizi alama za TBS. Yote hii ni kwa sababu ya juhudi. Mwanamke mwenzangu, mimi sipendi mwanamke awe goalkeeper. Hebu ingiwa wivu, fanya vitu kama mimi nilivyovifanya, na wewe hatimaye siku moja utaweza kufikia kama mimi nilipofikia. Ila nikwambie tu, aibu yako ndio maskini wako, achana na aibu. Lakini pia nipende kuwashukuru waandaaji wa tunzo hii ya Malkia wa Nguvu, ambaye leo waliweza kuona kwamba ninastahili kupata tunzo hii ya Umalkia wa Nguvu. Niwashukuru sana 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 sana. Lakini pia nirudie tena, kipindi cha Grace na Asili Yangu huwa kinaonekana siku na wakati kama huu. Usikose kuwa unafuatilia vipindi hivi, utajifunza vingi vingi vingi, na wewe utaweza kujikuta unapata fursa kutokea kwangu na wewe ukajikuta umeanza biashara. Lakini pia ofisi za Grace zinapatikana katika jengo pale la Mwalimu House lililoko pale Ilala Boma, gorofa ya kwanza, na pia tuko pale City Mall gorofa ya kwanza. Nakupenda sana, nimefurahi sana kwa kunipa muda wako wa kuweza kuangalia kipindi cha Grace na Asili Yangu. Si mwingine ni mimi Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, malkia wa nguvu 2017, mchapakazi mbunifu. Chao.
Wiki ijayo katika Grace na Asili Yangu.
Kipodozi kiambato sumu sio kipodozi salama hata kidogo, kwa sababu kwanza ni kipodozi ambacho hakiishii kukuumiza wewe tu mtumiaji, bali kinaenda kuumiza mpaka vizazi vyetu vinavyotufuata huko nyuma.
Yaani ngoja nikwambie, mtu anayejichubua usifikiri kwamba huwa haoni ubaya. Dokta, nakwambia ukweli, huwa anauona ubaya wake mwishoni.
Kimsingi wa Tanzania, hii ni bidhaa ambayo sasa iko madukani kote, yani ukitembea Tanzania kote unaweza ukaipata bidhaa hii kwa uzuri kabisa. Ni shampoo ambayo imepata kibali kutoka TB. Naomba malizie basi.
TBS.
TBS.
Kina mama, tuache vipodozi vya mbato sumu.
Hey, kama najiona hivi.
Tunaumia kwanza sisi wenyewe, ngozi zetu.
Shida sasa.
Wanaume sasa hivi wanakuwa watupendi kwa sababu tunazeeka kabla ya wakati, nywele nazo zinanyonyoka kabla ya wakati, ngozi inakuwa mzee kabla ya wakati.